Wa Konda, Konda, mambo ni gani mwanangu? Konda.
Tulia brother, tulia kabisa.
Ndani ya jiji la Dar es Salaam.
Nenda kamwambie. Sijaongea na wewe, mimi naongea na taarifa hapa.
Naitwa Pastor Daniel Mgogo. Mungu awabariki sana kwa kazi nzuri watu wa PTV Tanzania.
Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa.
E bwana, siku ya juzi ni kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz alisema kwamba ukimzingua Alikiba na mimi nitakuzingua. Watu wanajiuliza inakuwaje tena mwanamuziki Diamond anasema kwamba ukimzingua Alikiba na mimi nitakuzingua. Diamond Platnumz aliona kitu gani mpaka kaamua kumtaja Alikiba mzee baba? Hebu kidogo ufafanuzi hapa, wewe kama shabiki wa Mondi mzee, hebu watazamaji wanakuona pale mwanangu.
Sawa, labda mimi nikwambie kitu kimoja. Unajua hata hivi vilabu vyetu vya mpira tunavyovishabikia Simba na Yanga, kwa sababu si ndio vilabu vikubwa. Sisi mashabiki wa nje labda au labda na viongozi na nini, tunaweza tukikutana hivi tukawa mpaka sometimes nafikia hatua tunagombana kwa sababu ya hizi timu zetu kuzitetea. Lakini sikufichi mzee baba, ukienda katika sehemu tofauti tofauti za mastarehe unakuta wachezaji wa Simba, wachezaji wa Yanga, umeona kwenye majumba yao ukienda unakuta wachezaji wa Simba, wa Yanga, yani wamechanganyika, wanaongea, ni family friend. Umeelewa vizuri? Sasa tukija kwa Mondi na Alikiba, hawa ni wafanyabiashara. Mziki wanaofanya ni kuingiza kipato chao cha kuendesha maisha yao na familia zao. Umeelewa vizuri? Lakini sasa sisi ndo tunatengeneza game ya kusema kwamba watu tunawashindanisha kwamba huyu na huyu nani ambaye yuko juu ya mwenzie. Sijui unanielewa vizuri. Lakini ukikuta wao wenyewe kwa wenyewe hawana ushindani wale watu. Umeelewa? Alafu wale watu hawana ugomvi. Yaani hawana chuki wale watu. Kwenye misiba mingi tu wanakutana wale, wanapiga story, wanaongea. Sema watu hawaoni kwenye mitandao tu, labda watu mtu akachungulia kidogo akutana neno limeandikwa pale Kiba na Mondi wameshindwa kupeana mikono. Sio kweli, kile ni kitu tu cha kutengeneza. Umeelewa vizuri? Lakini ukija katika swala zima la mfumo wa mziki, wale watu ni wafanya biashara. Hawana ugomvi wale, hawana kitu chochote. Na ndio maana hata Kiba, hata Diamond imefikia hatua kama amesema hiyo kauli ambayo unasema, mimi sijaisikia bado kwa sababu sijaingia kwenye mtandao. Kama imesema hiyo kauli ya kusema kwamba ukimzingua Kiba na mimi nakuzingua, yuko sahihi. Kwa sababu gani? Wanawatengenezeni nyinyi mazingira ya kujua kwamba wao hawana ugomvi wala hawana chuki wala wanafanya biashara, isipokuwa tu sisi wenyewe mashabiki wao ndio tunawatengenezea yale magemu ya kuonyesha kwamba watu kama tunawashindanisha fulani, tuone huyu na huyu nani zaidi. Lakini wale hawana chuki, hawana ugomvi, hawana kasoro yoyote. Na sikufichi wale inawezekana hata wenyewe kwa wenyewe wanaweza kuwa wanakutana chobingo kwa wanatengeneza miziki yao wenyewe kwa wenyewe, huyu akatengeneza wa kwake na akatengeneza na wa kwake, wakashirikiana. Sema sisi hatuoni, au sio bwana? Lakini wale hawana chuki, wale wanafanya biashara, wale wanatafuta riski, umeona bwana, hawana ugomvi wowote. Na ndio maana mpaka Kiba anafikia nani, Mondi anafikia hatua ya kusema hivyo. Kwa hiyo hawana ugomvi wowote ule mtu wangu. Wasiwasi wenu ni wa bongo kusema kwamba bana Mondi na huyu nani zaidi Mondi, hamna. Wote wako sawa. Unaona, lakini kwa muziki naweza nikasema kwamba Mondi yuko juu kidogo zaidi ya King. Japokuwa King mwenyewe namkubali pia. Huo ndio ukweli. Yeah.
Sawa, baada ya Diamond kusema kwamba ukimzingua Alikiba na mimi nitakuzingua. Wapo baadhi ya watu wamesema kwamba Diamond anatafuta kuingia mjini kupitia Alikiba. Wewe unaonaje? Diamond anataka kiki kwa Alikiba ama imekaaje hii?
Hebu rudia hilo swali. Wamesema
Baada ya yani Diamond alivyosema kwamba ukimzingua Alikiba na mimi nitakuzingua. Maoni yakaongezeka kwamba bwana Diamond mbona kama unatafuta kwenda mjini kupitia Alikiba, inakuwaje unamtaja Alikiba wakati Alikiba mwenyewe hajawahi kuzungumzia?
Hiyo speech ambayo unaambia wewe imetengenezwa na wabongo wale wale ambao ninakwambia kila wakati. Mondi anaweza akasema kwamba bwana, ukimzingua Alikiba na mimi nakuzingua, au sio bwana? Kwanza kwa maana akachukulia ni Mtanzania mwenzie, la kwanza. La pili kachukulia ni mwanamuziki mwenzie. La tatu kachukua ni legendary mwenzie wa muziki toka huko kitambo. Japokuwa King ndo kaanza, au sio? Lakini kauli ya kusema kwamba labda Mondi anatafuta kiki, hapana, sio kiki. Kile kakizungumza kitu kwanza inawezekana kabeba utaifa wake kwamba bana huyu mimi Mtanzania mwenzangu. Siwezi huyu nikasema kwamba apondo labda kwa sababu ni heri Kiba labda kama angekuwa anapondwa ama anazungumziwa vibaya na watu wa nje, Mondi ungemsikia anasema. Umeelewa vizuri? Yaani kama Kiba angekuwa anapondwa na wasanii kutoka nje ya nchi yetu sisi, Mondi ungemsikia lazima aongee. Au Kiba angekuwa anapondwa na wasanii kutoka sehemu zingine, Mondi angezungumza au Kiba angezungumza, kwa nini msanii mwenzangu na Mtanzania mwenzangu anazungumziwa vibaya? Lazima kidogo naye angefanya nini? Angetoa maneno yake. Lakini kwa kusema kwamba labda Mondi kazungumza vile ili kutafuta mlango wa kutokea au kazungumza vile ili kupata kiki, hakuna. Hawezi kupata kiki kwa kupitia Alikiba. Mondi kaanza mambo mengi mwenyewe anayafanya mengi ni ya kwake mwenyewe. Umeelewa? Alipoanzia mpaka alipofikia. Kwa sababu Mondi kama kuanzia ameanza na Shalobalo, si ndio Babu Junior, sio Babu Junior yule, si ndio toka kitambo kile nyimbo Mbagala, sijui Mawazo, sijui nini. Ndio kidogo alikuwa anampiga piga tafu. Japokuwa Kiba naye alikuwa na mambo yake binafsi na alikuwa anafanya mzigo wake mwenyewe, alikuwa anajua kina Cinderella na nini na nini, au sio bwana? Lakini tukienda mbele na kurudi nyuma, kila mmoja anafanya kazi kwa wakati wake. Kila mmoja ana mashabiki, ana mafans kwa wakati wake, anatafuta wakati wake mwenyewe, kwa sababu kuna mashabiki wa Alikiba na kuna mashabiki wa Mondi. Kuna mashabiki wanakubali nyimbo za Alikiba na kuna mashabiki wanakubali nyimbo za Mondi. Lakini katika ukubwa, kwa mimi binafsi, Mondi uko juu kidogo, umeelewa vizuri. Kwa hiyo ninavyojua mimi, Mondi hawezi kutafuta kiki kwa kutumia msanii mwenzie, hasa mbongo mwenzie hapa hapa. Hicho sio kweli, mimi siwezi kukubaliana na hicho.
Sasa mbona amemtaja Alikiba? Mondi kumtaja Alikiba, huoni kwamba ni kiki hiyo?
Na ndio maana mimi nikakwambiaje? Kamtaja kwa sababu ni Mtanzania mwenzie, kamtaja kwa sababu ni msanii mwenzie, na kamtaja kwa sababu masikio wengi ya Watanzania tunachukulia kwamba Mondi na Alikiba tunawafananisha kwamba bana nani yuko juu, umeelewa vizuri. Kwa hiyo kawavubua tu kwamba bwana Watanzania wamelala kidogo, ngoja niwashitue tu wajue kwamba bana sisi tu bado tupo na kazi inaendelea kufanyika kama kawaida, lakini sio kwamba kanatafuta kiki kwa kupitia jina la Kiba au msanii mwingine yoyote, hamna. Yule juhudi zake brother.
Sawa. Kuna jamaa amecomment kwamba Diamond ameanza kumchokoza Alikiba. Diamond anamchokoza Alikiba, maoni kwamba jamaa amecomment kwamba Diamond anamchokoza Alikiba. Wewe unaonaje? Nataka chokochoko hivi.
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Yaani swala la Alikiba na Diamond tukawa tunarudia pale pale. Tunarudia pale pale, unajua kwa sababu gani? Diamond na Alikiba tumeshaeka katika vichwa vyetu kwamba ni washindanaji wenyewe kwa wenyewe. Hilo ndio tatizo lililokuwepo. Umeelewa vizuri? Yaani tushaeka kwamba hawa watu ni washindanaji, kwamba huyu anataka awe juu ya mwenzie ama huyu awe juu ya mwenzie. Na hicho kitu sisi ndo tunakichukulia hivyo. Tunapokichukulia hivyo, hata wao wenyewe wanajua kabisa Watanzania ama hao ambao wanatufuatilia katika muziki wetu wanatushindanisha mimi na huyu mwenzangu. Alikiba anajua hilo, Mondi analijua hilo. Na ndio maana hata katika mambo yao ya muziki kila mmoja anatengeneza kitu ambacho kitakuwa kizuri zaidi au bora zaidi ili Watanzania wapate kuongea. Kitu cha mtu fulani bwana ni kizuri kuliko cha Mondi, ni kitu cha Mondi bwana ni kizuri kuliko cha Kiba. Umeona? Lakini hawa watu wote wana mashabiki zao. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, huyu aliyotoa comment hiyo kusema kwamba kama ulivyosema hivyo, hakuna kitu kama hicho. Mondi hawezi kutafuta kiki kwa kutumia Alikiba, kwa kumtumia Alikiba au kumtumia msanii mwingine yoyote. Sio rahisi. Umeelewa vizuri? Ila Mondi inawezekana kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu kashajua tayari kwamba wabongo wa Tanzania tayari tushawateka kiakili, kwa kumaanisha kwamba mimi na huyu mtu tunashindana. Kwa hiyo cha msingi hapa sio hapo kimya hawa. Hebu ngoja niwashtue kwanza bwana, sisi bana bado tuko, ili waendelee kutoa komenti zao ziendelee kutoka. Kwa sababu komenti zinavyotoka kwa Alikiba au zinavyotoka kwa Mondi kwenye page yao ile, sio nasema kuna malipo yanaingia sio na nini. Ndio hivi vitu kama hivyo babu.
Kwa hiyo Diamond anatengeneza mtonyo hapo.
Anaweza katengeneza mtonyo, inawezekana inawezekana. Anaweza katengeneza mtonyo.
Tuzungumzie tuzo bwana, ya tuzo. Diamond tuzo atachukua ama achukui?
Tuzo hii ya sasa hivi. Hii tuzo kidogo iliyo ina mashaka mashaka. Mashaka mashaka yake kunajua kuna vitu vimeingia ingia hapa ambavyo sivyo au
Kitu gani?
Yani tuzo yenyewe kila mmoja anaizungumzia vile ambavyo anavyojua yeye mwenyewe. Kwa sababu kuna baadhi ya watu wengine wanasema Mondi ka down kidogo, umeona bwana, wengine sio wanasema hivi, kila mtu anazungumza kauli yake. Lakini mimi kama mimi niseme tu kitu kimoja, kwa nyimbo ambazo nilizozisikia kwa kipindi hiki cha miezi mitatu minne mitano au mwaka huu mpaka hii tuzo inaandaliwa, bado yani tuseme bado sijaona kusema kwamba labda Mondi asiipate hii tuzo. Yani sijaona, kwa sababu bado naona anaendelea kufanya vizuri. Ukimshirikisha akiimba yeye mwenyewe naona bado anaendelea kufanya vizuri. Sasa sijajua ni kigezo gani ama nikifikiria pia ni msanii gani kwa haraka haraka ambaye anaweza akamtoa huyu mtu katika hii tuzo. Lakini mimi kama mimi Mondi anabeba hii.
Mondi anabeba tuzo.
Hii anaibeba. Anaibeba kwa mara nyingine tena.
Inakuja Bongo.
Inakuja Bongo.
Na wala sio Burna Boy.
Yaani mimi nakwambia anaibeba tena. Unajua Barnaba yupo kwenye tuzo hii?
Barnaba hayupo.
Barnaba anajua hayupo ndio. Nafikiri hata Konde Boy naye hayupo.
Konde Boy hayupo, Rayvanny hayupo na wasanii wengine ambao wapo kwenye game kitambo hawapo. Yaani
Hawapo. Sasa wewe fikiria kama hao hawapo ambao kidogo naweza kusema kidogo wanampa changamoto Mondi. Hawapo. Wategemea tuzo itaenda kwa nani babu?
Sababu Tanzania nzima ambaye yani Tanzania nzima msanii ambaye yuko nominated kwenye tuzo ni Mondi peke yake.
Peke yake, si ndio? Na ndio alobeba tuzo nyingi wasanii katika wasanii wote wa Tanzania. Hii anaichukua tena blaza. Amini.
Wanaosema kwamba tuzo inaenda kwa Burna Boy na wala haitakuja Tanzania, nawaambiaje?
Mimi naweza kuambia kwa sababu haya ni mashindano, au sio? Hao wanapigiwa kula wa watu, unajua. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba inakuja kwetu kwa maana ya kwamba si msanii wetu wenyewe tunamwamini na tunajua anachokifanya na nyimbo zake tunasikiliza, na uzuri wa yule mtu nyimbo zake hazisikilizwi Bongo tu, zinasikilizwa mpaka nje ya nchi ya Tanzania. Yaani nje kabisa mipaka ya Tanzania nyimbo zinasikilizwa. Kwa mimi naamini kwa asilimia kubwa Mondi anabeba. Yaani inakuja tena hapa pa Tanzania. Yaani amini hivyo. Mondi ni msanii ambaye anatoa watu wengine. Yaani ana faida. Kwanza tuchukulie kwamba ni msanii ambaye mwenye faida. Yaani ni msanii ambaye hata wasanii wenzio wanahitaji kumwangalia yeye. Huyu mwenzetu kitu gani anakifanya mpaka anafanikiwa? Njia gani anaitumia? Mondi anajituma. Umeelewa vizuri? Mondi anafanya kitu kwa uweledi. Uzuri wa Mondi pia hata kama anapotengeneza nyimbo yake ikafikia wakati wa kutengeneza shooting, mara nyingi sana hata yeye mwenyewe anashiriki katika masuala yale ya uchezaji. Wanaita storms wenyewe, sijui wanaita storms ile. Anashiriki katika masuala ya uchezaji. Ile yote ni mtu ni kujituma, yani unatoa ule uwezo wako, unatoa kile ambacho ulichokuwa nacho ili kila mtu afurahi. Umeona nyimbo ya awali alomshirikisha Kofi Chaza Antoine Olomide, au sio? Kacheza, kajituma, kaonyesha yeye mwenyewe kwamba hiki kitu anakipenda kutoka moyoni. Sasa hawa wasanii wengine ambao wanasema na wao waliimba siku mbili tatu wamesikia wako kimya kwamba Mondi ndio anasababisha wasitoke, sio kweli. Hawa wasanii wakubwa hawa wakitoka hawa wanakwenda kumfuata Mondi, bwana tumekwama hapa na hapa na hapa. Mondi anawasaidia kwa sababu ile tayari ameshapiga hatua, si ndio bwana? Kwani unataka kuniambia Mondi unanisi amemkuta Dudu Baya, lakini Mondi alimchukua akamwambia hebu kaa WCB hapa tujue tunafanya nini. Lakini kutokana na mshikaji yule mara nyingi mambo yake anajua yeye mwenyewe anavyofanya, akaamua kuondoka zake. Lakini ukienda mbele na kurudi nyuma, Mondi anapiga kampani kubwa sana ya mziki kwa Watanzania. Vijana wengi sana wanapata ile nguvu, wanapata power ya kufanya mziki kwa kupitia Mondi. Unaona? Na hata ukiangalia vijana wengi katika mziki katika yani hasa vijana wanaochipukia chipukia, mara nyingi wanafuatilia muziki ya Mondi. Umeelewa vizuri? Ukiacha muziki hata zile clothes zake, yale mavazi. Vijana wengi utakuta mavazi yao mengi mengi sana wanapenda kuvaa aina ya Mondi. Kwa hiyo ni funzo ama ni mwalimu fulani ambaye watu wanamwangalia, hasa vijana ambao wanachipukia. Wanamwangalia kwamba huyu brother anafanya kitu gani? Ngoja na mimi nikiige. Huyu brother anafanya kitu gani? Ngoja na mimi nikiige. Lakini ukija katika swala la muziki, Mondi anajituma. Sasa Mondi kwa kujituma kwake, hawa wasanii wengine ambao watakuwa nao watoke, wajitume zaidi ya yule. Watatoka tu. Kwani unafikiri anatumia uchawi brother au anatumia ndumba? Hamna, juhudi tu na maarifa. Au sio?
Zile pete zile hivi nini?
Unajua pete ni urembo. Mimi hapa nimevaa hiyo. Umeona? Si rangi ya blue, au sio? Lakini haina maana yoyote.
Haiti abiria kweli hiyo?
Haiti abiria wala haina maana yoyote. Yaani hapa nimevaa kama yani pambo tu la mwili. Au sio? Kama unavyoona mwanamke anavaa hereni, bangili nini, ni pambo tu la mwili. Lakini na kwa zile pete sidhani kama kuna watu wataziwekea mashaka. Japokuwa wapo wanaziwekea mashaka, lakini mimi nikwambie kwamba hazina shida yoyote, hazina tabu yoyote. Umeelewa? Kwa sababu kuna wasanii wengine wananing'iniza macheni hapa. Yaani hapo kuna jaa macheni kama uchafu. Utasema lile ni tatizo. Alafu cheni zingine zina lakti, zina nini lakti ndio wanaita zile, ni lakti zile nani zake zile. Kuna picha ambazo hazieleweki eleweki katika ile lakti katikati pale, si ndio? Utasema kwamba huyo mtu labda anatumia nguvu za giza. Hamna, ni urembo tu, mtu anaamua kutengeneza mwenyewe kwa sababu ile si ni pesa bwana. Yale masilva mazau ni pesa ile, au sio bwana? Na ukizungumzia katika masuala ya pesa, Mondi ni mtu ambaye ni mmoja wapo katika wasanii ambao wenye pesa. Kwa pesa nafikiri zinatumikaje? Pesa zinatumika pia na wewe mwenyewe kujilemba, yani kujiweka smart. Kujiweka smart ndio vile mapete, mavazi mazuri, mara nywele umeweka design hii, japo kwa mimi sio mpenzi sana wa masteli ya nywele wanawekaga.
Mimi sina nani nayo sana, lakini tukizungumzia tu kipaji cha mtu kama kipaji, Mondi ana kipaji kizuri, Mondi ana kipaji kikubwa. Mondi ni mtu ambaye anawatoa sana wasanii wadogo wa chini wanachipukia. Kuna msanii mmoja alimchukua, sio alikuwa anaitwa nani, alikutana mkoani huko, si ndio? Katika kuimba imba kuimba imba kuimba imba, akasema nataka nikutane na Mondi. Akakutana naye Mondi akamwambia, bana dogo, kweli unaweza? Naweza. Hebu imba kitu fulani, hebu nionyeshe kitu kidogo. Aliimba kitu kidogo, Mondi akasema wewe na uko vizuri, maliza shule utaingia WCB utapiga mzigo mdogo wangu. Umeona dogo anaendelea na shule anakomaa, yuko sekondari, yuko mkoa gani, sio Mwanza, sio Arusha, walimchukuaga. Anapiga shule sasa hivi, akitoka shule anaingia WCB, maisha yanaendelea. Sasa si ndio hao ambao anawatoa. Sasa hao wanalalamika kusema kwamba bana Diamond anawanyima nafasi wasanii wengine hawatoki. Ni akina nani hao ndugu yangu? Au ni akina nani? Kwa sababu kama ni msanii, wewe mwenyewe una uwezo, Mondi kushajua kabisa huyu mtu kanizidi kipesa, kanizidi kimaarifa, ukimfuata anakusaidia. Mondi hana roho mbaya. Hana shida na mtu yule jamaa.
Ni mwaka wa ngapi unapiga kazi ya bodaboda?
Huu mwaka wa 8.
Mwaka wa 8. Niambie mzee, manufaa yakoje?
Manufaa mimi mara nyingi sana nakuwa kama msanii fulani alikuwa anaitwa Somali. Huyo mara nyingi sana huwa hapendagi kutoaga siri zake kwamba bana mafanikio gani na gani umepata. Lakini mafanikio najua mimi mwenyewe moyoni mwangu ni kipi na kipi ambacho nimefanikiwa katika miaka hiyo 8.
Umeoa?
Mimi nimeoa.
Miaka 8 sasa, hayo ndio manufaa sasa, umeoa sasa.
Ndio.
Umeshaweka wazi hapo, umeshakubali tayari.
Na watoto hapo pia.
Ulianza kazi ukiwa una wife au sio?
Yeah, nianza kazi kabla kuwa na wife. Nilikuwa katika shughuli zingine zingine, tunajua tena tukishamaliza form 4 mambo akawa mara umegusa hiki umegusa hiki katika kutafuta tafuta riziki na nini. Lakini mwisho wa siku tumekuja kudondokea huku, tukapata vya kupata, tukaona basi ngoja tuweke na mwenzetu ili maisha yaende.
Ukuogopa kuingia kwenye ndoa? Maana vijana wengi wanakwepa sana kuoa.
Mimi lazima niwe mkweli, mimi sikuogopa. Na sikuogopa kwa sababu tayari nilishaanza kabla ya kuoa. Umeelewa bana?
Ushakuwa kwenye chama.
Yani sio kwamba yani nilishaanza yale mambo kabla ya kuoa. Kwa hiyo nikaona kumbe hii gharama ninayoitumia huku naitumia huku, kama nikioa si ile ile tena inaweza ikawa chini yake kidogo. Ndio maana nikaona ngoja niweke mwenzangu hapa ili maisha yaendelee. Ndio hivyo.
Hivyo oa, kitu gani kimebadilika?
Kimebadilika kwanza mfumo wa akili. Mfumo wa akili, changamoto ya utafutaji imeongezeka kidogo kwa sababu ukishakuwa na familia kuna vitu vingi sana ambavyo unaangaliwa wewe kama baba. Kuna kuumwa, kuna masuala kulipa kodi, kuna masuala sijui ya watoto watakao ulipe ada za shule. Yaani changamoto zile za kimaisha zinakuwepo. Ukizungumzia pia swala la gharama, mimi naweza kusema unapokuwa na maisha ya kuwa na ndoa sio gharama. Ile ni kitu kwanza ni kumpendezesha Mwenyezi Mungu. Umeona? Alafu cha pili pia hata wewe mwenyewe vile vishawishi vya nje nje unakuwa unaepukana navyo kwa sababu unajua nina mwenzangu ambaye tunapangilia maisha hiki na hiki na kuna watoto ambao wanahitaji maendeleo ili wafikie nao malengo yao ya baadaye. Kwa kuwa bana ni jambo la msingi sana ndugu yangu. Asikwambie mtu.
Kwa hiyo kumbe ukishaoa vile vishawishi vya nje unakuwa unavikwepa.
Unakwepana navyo kama ukishakuwa na akili timamu. Unajua unaweza ukawa na mke lakini bado ukawa mtu wa kurukaruka hapa na pale. Lakini kama unakuwa na mke afu na akili yako unafanya kazi na mke wako unampenda, kwa sababu mpaka unaamua kuoa na mke kumweka ndani, ina maana ndo mwanamke ambaye umemchagua wa maisha yako. Au sio bwana? Sasa ukichukulia kwamba haya ndo maisha yangu, ndo inabidi yule ndo ukae naye chini sasa upange naye kuhusu maisha. Huwezi tena kurukaruka tena mara uende huku uende huku uende huku, haisaidii kitu. Hata kile kitu ambacho mlikuwa mmekipanga pale hakitafanyika kwa wakati, kwa sababu zile senti senti zingine ndogo ndogo unazipeleka mahala pengine. Umeona bwana? Lakini kile kile kidogo unachokipata zote kikijazia pale kwa wife, mkajua mnaanzaje mnamalizaje. Fresh yani, hata mlichokipanga kinaenda vizuri.
Kwa hiyo kumbe mchepuko sio dili.
Sio dili, yani kiukweli sio dili. Ijapokuwa wengine wanasema ni dili kwa sababu ya tabia ya mwanamke uliokuwa naye ama unaoishi naye ama yule mwanamke ambaye ulomuoa. Umeona bana? Wengine wanasema ni dili ili kuepukana, lakini mchepuko babu sio dili. Yaani dili na kile ambacho ulichokuwa nacho na si ndio ulichokichagua. Ndio ulichokichagua. Kwa hiyo ukichagua kitu ambacho mwenyewe umeona hiki ndio kinanifaa, ndio kitu ambacho cha kuanza cha kutengeneza nacho maisha, kuanzia hapa kufikia hapa, kuanzia hapa kufikia hapa mpaka mnafikia malengo yenu. Lakini sasa kusema unachukua umeoa mke fresh, mmeandaa masherehe, maana wenzetu wengine wana masherehe makubwa wenye hela zao nini, unajua? Masherehe makubwa na nini na nini, alafu mwisho wa siku tena unaenda kuchepuka. Sasa unaenda kuchepukia nini? Wakati mtu ambaye mwenyewe ulomtaka wa maisha yako umeshampata na umeshamweka ndani. Haina haja. Haina haja. Alafu Mondi unajua ni Simba mwenzangu. Au sio bwana? Mondi mimi ni Simba mwenzangu, alituburudisha siku ya Simba Day ya msimu huu kama unakumbuka. Alipiga mziki mmoja mbaya sana. Watu walichizika vibaya mno.
Juzi juzi hapa ambayo iliingia na Unakumbuka ile?
Helicopter.
Ehe, kwa hiyo mimi ni Simba mwenzangu. Kwa hiyo mimi lazima nimtakie mema, nimtakie mazuri, nimtakie heshima ipate kuendelea, hata hizi tuzo ambazo zinazoendelea kutoka habebe, ili kuonyesha mfano hawa wengine. Hawa wengine nao wajitambue, wajue kwamba sisi tunafeli wapi. Unajua muziki na sometime hata muziki wetu wa kibongo unakuwa kama mpira. Mpira tunalalamika kila siku wachezaji wetu wa Kitanzania wanafeli wapi, wanakosa nafasi kwenye vilabu vyetu vikubwa hivi. Umeelewa? Matokeo yake nafasi wanazipata hizi hawa wachezaji kutoka nchi mbalimbali, au sio? Sasa hawa wachezaji wanatoka nchi mbalimbali wanajituma. Umeona? Wanafanya kazi na ndio maana nafikia hatua kocha hata akitoka wapi anamwamini yule kuliko ni Mtanzania. Ndio mwisho wa siku unaona sisi hatupati national team nzuri, national team bora kutokana wachezaji wetu si wenyewe hawajitumi, hawaonyeshi ule mfano. Sasa ukija katika wasanii wa muziki hawajitumi kama anavyojituma Mondi au wanavyojituma hawa wengine. Wakijituma na wakaonyesha njia na wakaonyesha ile juhudi, wanafikia kama alivyofikia Mondi. Kwani Mondi sikatoka mbali kawakuta na kawaacha? Ndio inavyokuwa hata katika mbio vile vile. Ukiwa na mazoezi mazuri, ukiwa na jitihada ya kazi yako, mnakimbizana katika mashindano mnakimbizana. Yule ambaye nyinyi mmetangulia kuja kutaka kuacha yeye ndo kawa mshindi kwa sababu ya juhudi na maarifa ambayo alikuwa amefanya nini? Amejiandaa na anayoyafanya. Umeelewa bwana? Kwa mimi bwana Mondi mimi namtakia kila laheri, namtakia mambo mazuri. Umeona bwana, tuzo hii na huyu bana boy sijui bwana, hapana. Hii anabeba Mondi. Kwa hiyo bwana mimi nashukuru sana. Mondi ni msanii wangu mkubwa, nampenda sana na nawapenda wasanii wote wa Tanzania kwa sababu ni Watanzania wenzangu, lakini Mondi kwa sababu ndio yuko juu yao, hatuna jinsi, inabidi ndio tumpe support kwa namna moja ama nyingine kwenye hii tuzo, kwa sababu ndio Mtanzania ambaye alikuwepo kule anagombea peke yake, si ndio bwana? Kwa hiyo inabidi sisi wote wa Tanzania kama Watanzania tusimamie kule, tumsupport ndugu yetu, tuwe naye karibu mpaka tuhakikishe tuzo amebeba, kwa sababu akibeba ile tuzo kaitangaza nchi yetu bwana.
Shukrani sana bro.
Bwana mimi nakushukuru sana bwana.
Jina?
Mimi naitwa Dula Hashim Mohamed na hapa ndo ofisini kwangu kama nilivyokuambia hapo awali. Kwa hiyo mimi niseme bwana karibuni sana, na sio swala la muziki tu. Hapa tukija kutaka swala la soka ndio utakimbia hapa, wengi sana ni watu wa mpira. Umeelewa vizuri? Bahati nzuri tu umenipata mimi na yule bwana amepita hapa, imekuwa ni vizuri. Lakini Yule mimi nafahamu, ni mdogo wangu yule.
Unamfahamu?
Ni mdogo wangu kitambo sana. Unaona hata nilivyotaka alivyokuwa anaongea hapa, nilivyotaka kutia neno akaniambia tulia, tulia, akanituliza. Ni mdogo wangu sana, kwa hiyo namuelewa.
Smartphone unayo?
Smartphone mimi ndugu yangu kidogo ina mushkeli kidogo.
Basi inaitwa PTV Tanzania.
Haina ifahamu. Nitapitia kwa shemeji yako kuiangalia angalia. Kwa hiyo kuanzia saa ngapi labda tunaweza tuka
Kuanzia saa 2, saa 3 hivi unakwenda pita pita mle utakutana na habari yako tu.
Au sio?
Ukiingia pale ukiandika PTV Tanzania fresh.
Basi hamna shida, lakini kikubwa zaidi mimi sitaki nipitie kule niangalie tu habari yangu mimi. Mimi habari yangu nataka waangalie watu kwa kile nilichokiongea nimemaanisha nini kwa Mondi.
Au maoni pale.
Au sio? Kutoka kuna maoni mtu atazungumza hivi komenti zake na nini. Ni hivyo. Mimi ndo nataka niangaliwe na watu. Ila mimi nitapitia tu kuangalia nilichokiongea ni sahihi, wa wengine ambao wameongea pia ni sahihi, ili kama kuna mtu mwingine ambaye aliongea kabla yangu au atakayeongea baada ya mimi, na mimi nipate kutoa komenti zangu pale. Kwa hiyo ni hivyo brother. Bwana mimi nashukuru sana. Karibuni sana bwana.
Wa Konda. Konda. Mambo ni gani mwana?
Buga kimara pesi.
Konda.
Tulia brother, tulia kabisa.
Ndani ya jiji la Dar es Salaam.
Nenda kamwambie. Sijaongea na wewe, mimi naongea na taarifa hapa.
Naitwa Pastor Daniel Mgogo. Mungu awabariki sana kwa kazi nzuri watu wa PTV Tanzania.
Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa.